Bustani hii imeanzishwa na mwanzilishi wa bustani hizi za Botanic Garden duniani Scotland, anaitwa Sir John Kirk mnamo mwaka 1844, na alianzisha hii bustani kwa lengo la kuweza kuhifadhi na kuitunza miti ambayo ilikuwa tayari inapotea duniani kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vita vikuu vya dunia. Katika bustani hii ya Botanic Garden kunapatikana miti ya aina mbalimbali ya kihistoria, miti ya matunda, miti ya dawa za asili, miti ya bustani na mboga mboga za aina mbalimbali zenye asili ya Tanzania na hapa kwetu Zanzibar. Botanic Garden ni sehemu nzuri kwa sasa ambapo sisi vijana wa hii jumuiya tumejitolea kwa kuweza kuihudumia na kuisafisha. Kwa hiyo ni bustani nzuri yenye kuvutia na ambayo inatembelewa sasa na watu kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Zanzibar na nje ya nchi ya Zanzibar. Wanajamii wa hapa wanafurahia uwepo wa hii bustani ya Botanic Garden kwa sababu kwanza ni sehemu iliyokuwa ni karibu kwao katika shughuli zao mbalimbali, hasa za kuwafanyia sherehe watoto wao. Tunaona sherehe ya aina mbalimbali hasa za birthday, upigaji wa picha za shughuli na picha za sherehe mbalimbali zinakuja kufanyika hapa, lakini hata matamasha ya kiserikali na ya kijamii vile vile yamekuwa yanafanyika hapa. Kwa hiyo hii ndo bustani ya kihistoria ya Migombani Botanic Garden. Kama nilivyosema mwanzo, hii bustani ni bustani ya kihistoria na miti mingi ambayo ilikuwa hapa imepandwa na watu mashuhuri duniani. Mfano hapa kuna mti msufi umepandwa na huyo mwanzilishi wa hii bustani Sir John Kirk. Kuna misufi miwili, kuna msufi mnene ambao huo ni asili. Hata huyo Sir John Kirk huo mwaka 1844 alipokuja hapa aliukuta msufi mnene huko pale, ambao kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa na wana mazingira wamegundua kuwa huu msufi ni wa kwanza kwa bara letu la Afrika kwa maumbile yake yale ya unene, lakini vile vile ni msufi wa kwanza wenye umri mrefu zaidi. Lakini vile vile kuna msufi ambapo Sir John Kirk alipokuja, alipouona ule msufi pale, akaokota mbegu yake ili auoteshe mwingine, na bahati nzuri umekuwa. Kwa Sir John Kirk aliotesha msufi mwingine mwaka 1846 ambao uko pale, ni mtoto wa msufi mnene. Kwa hiyo nao ni moja kati ya miti yenye miaka mingi na yenye historia. Lakini katika bustani hii kuna mti wa msoda soda ambapo mwaka 1956 Princess Margaret kwa niaba ya Malkia Elizabeth wa Uingereza alipokuja hapa Zanzibar alipanda miti miwili. Mti mmoja upo pale Nyaraka kwenye bustani ile ya Nyaraka, lakini na mti mwingine ulikuwa ni msoda soda umepandwa hapa na Princess Margaret kwa niaba ya Malkia Elizabeth. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya kutokea ule uharibifu mkubwa uliofanywa katika hii bustani na kupelekea hii bustani kupoteza haiba yake yote ya asili, kupoteza uoto wake wa asili kwa kutupwa taka, kuchimbwa michanga, ule msoda soda nao wale waharibifu waliokuwa wanafanya yale shughuli zile za ukataji miti nao pia waliuanza kuukata. Kwa hiyo ilipelekea kukauka, lakini bahati nzuri tumeweza kuhifadhi, upo kigogo chake, lakini tunategemea sasa kuotesha mwingine. Tunao nasari yetu tayari tumeshaotesha huo msoda soda, tunategemea kwenda kuotesha mwingine kwa niaba ya huu. Lakini katika hii bustani, achilia mbali miti hiyo niloitaja, Kuna English palm hapa, mipamu ile ya Kiingereza ambayo inapatikana Uingereza, hapa ipo. Lakini vile vile katika hii bustani kuna mwalvera wa Pemba, kuna aloe pembana. Hii aloe pembana ni mwalvera wa Pemba ambao huu haupatikani sehemu nyingine yote duniani isipokuwa Pemba. Kwa hiyo na hapa Botanic Garden sasa hivi upo umeshapandwa. Lakini kuna baada ile miti asili mingi kama mikungumanga, miembe hii ya kizungu, mipera ya kizungu kupotea. Kwa sasa hivi vijana tunaoshughulikia hapa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya mazingira, tumefanya jitihada ya kuweza kuitafuta ile miti ambayo imepotea, na sasa hivi tumeshaiatika katika kitalu chetu na tayari tumeshaipanda miti mbalimbali kama mibungo, tumeshapanda miviski, tumeshapanda kuna kama ile migwede, ambayo migwede hii asili yake imetoka hapa Botanic Garden ndio ikienda kupandwa Uingereza. Lakini vile vile kuna migomba ya Pemba ambayo hapa Botanic Garden pia ilikuwepo na ikatoka hapa ikaenda kupandwa huko Uingereza. Kwa hivyo tumejaribu kuchukua ile miti mbalimbali ambayo ilikuwepo hapa ikapotea, na sasa hivi tumeshaanza kuiotesha na mengine tayari tumeshaanza kuipanda. Baada ya sisi vijana kuanza kuisafisha hii bustani, bahati nzuri tukapata mahusiano au urafiki kupitia baraza la manispaa na manispaa ya mji wa Potsdam ya Ujerumani, ambapo wao wamejitolea kuweza kutusaidia katika kuirudisha upya hii bustani, na tayari tumeandaa michoro, yani ramani imekamilika, na kwa awamu ya mwanzo ramani ya hili eneo tayari limeshakamilika na tayari imeshaanza kufanyiwa kazi. Kama tunavyoona kuna hizi benchi, kuna njia hizi, lakini kuna taa hizi za sola, lakini kuna mchoro ambao tunategemea kuja kuwekwa pembea ili kwa ajili ya watoto waweze kuja kucheza. Lakini vile vile tuna uwanja wa basketball katika hiyo ramani ambao nao pia tunategemea utakapokamilika utaweza kusaidia sana vijana wa haya maeneo yanayozunguka hii bustani katika kujiingiza katika masuala ya michezo, hasa kuendeleza mchezo wa basketball. Lakini vile vile tuna pondi au bwawa la kufugia samaki na tayari tumeshaanza kuweka samaki wale wa maji baridi kama sato, kambare na peregi. Wito wangu kwanza kwa serikali, niombe serikali yetu hii tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar waweze kutusaidia sisi vijana ambao tumeamua kuirudisha hii historia ambayo imepotea katika masuala ya kimazingira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa jamii ambao wanaizunguka hii bustani, mimi niendelee kwanza kuwapongeza, wameweza kuwa wasikivu na wameweza kutuunga mkono katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mimi niwaombe tu jamii ambayo inatuzunguka na jamii ya Wazanzibari kwa jumla, tuendelee kutunza mazingira ambayo yanatuzunguka, kwa sababu tunapotunza mazingira ndo tunapopata uhai mzuri zaidi.